Naam, waligani yetu wa Fety Media, time nyingine hii nzuri kabisa tulivu. Tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzinyaka, unakwenda kuzipata hizo zote kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Cha msingi ni kusubscribe, kuturn on notification ili uweze kuwa ndani ya muda wala si nje ya muda, sababu kumekuwa na wengi ambao wako na Fety Media na wanaipenda haswa Fety Media, lakini wako nje ya muda. Wako nje ya muda kivipi? Ni kutokana na wao kuto kufanya maamuzi yaliyo sahihi, au maybe wengine kuto kuconsider, mzungu anakuambia kuto kuzingatia. So hakikisha una subscribe, una turn on notification, so utakuwa umeingia moja kwa moja katika channel hii hapa la Kibabe, channel hii hapa la Fety Media kwa ajili ya kuhabarishana habari kemkem kutoka huku kwetu. Tuna habari za michezo, burudani, mikasa, siasa, lakini vile vile bila kusahau entertainment news, sababu ukizungumzia entertainment news ndio imebeba everyday, kwa sababu wasanii hawapoi, celeb hawapoi. Basi moja kwa moja tunakuwa tunakusogezeni habari like that. So tuwe pamoja mpaka tamati, tuhakikishe tu tunazidi kualika wenzetu wawili watatu wapate kujoin katika Fety Media, tuwe na big chama, chama kubwa la wana, umeona tunakuwa sambamba pamoja. Mji una mambo mengi, mji una makubwa, mji una mazito mno, na kama unashindwa au utashindwa kuvumilia yaliyo ndani ya mji kikweli, basi wewe ni mtu tu wa ku sign out. Wewe just leave this, tuachie wenyewe wenye mji wetu. Nikizungumza hivyo utakuwa ushanielewa. Mara mara pap unakutana na nini? Na beef kubwa la muziki kwa sasa. Na sasa hivi naona hamna utimu, sababu kuna mwamko wa wasanii wengi katika swala zima la kuachia ngoma zao. Nikizungumzia mwamko mtakuwa mshanielewa, kwa sababu tumeona wasanii wengi sasa hivi wamepambana au wanapambana kuachia ngoma, kuachia video. Yaani wanahakikisha hata challenge za TikTok hawamiss kuzifanya, sababu wanazidi kupush music yao kupitia sehemu au engo tofauti tofauti, na wameona faida ya hivyo vitu, kwa sababu walikuwa mwanzo walikuwa wanadharau sana masuala ya kufanya TikTok challenge za ngoma zao. So sasa hivi au right now wanaweza kasema wapata kujifunza kitu kwamba wameona okay, kumbe kuna fans ambao tunaweza tukapata kupitia TikTok, au kumbe kuna numbers ambazo tunaweza tukaongeza kupitia TikTok. So vitu kama hivyo. Nisikupeleke mbali sana, wacha nikulete katika habari yenyewe ambayo nimeipata huku na kule, nikasema si mbaya kushare na ndugu zangu hawa Fety Media pamoja wapate kujua kipi kinachokuwa kinaendelea huku na kule. Ni kuhusiana na ngoma ya Disconnect kuzidi kuchanja mbuga. Na kuchanja mbuga kivipi? Tumeona yenyewe ni ngoma ambayo inasumbua sana kwenye digital platform huko. Ukizungumzia ngoma ambayo huwezi ukaikosa, jamani, I'm sorry, huwezi ukaikosa katika top 3 huko, basi ni Disconnect ya Harmonize pamoja na Marioo. Ni bonge la goma hili, bonge la goma la vibe, watu wanazidi kuvibe nalo kwenye maviwanja huko wenyewe. Watu wa viwanja mtakuwa mshanielewa hapo. Mtakuwa mmeshanielewa kinoma noma. Wale watu wa maklabu wa wapi na wapi, watu wa shisha na nini, mtakuwa mshani understand, kwa sababu ni ngoma ambayo linaburuza kwa sasa hivi. Ukiangalia katika Boomplay ilikuwa ni most searched. Ni ngoma ambayo inatafutwa mara nyingi sana. Imeshika pale namba 1, lakini katika trending za wiki inazidi kufanya vizuri, iko namba 1. Yaani every area imeshika namba 1, ikifuatiwa na ngoma ya Komasava pia na ngoma ya wasanii wengine tofauti tofauti ambao wanazidi kufanya vizuri katika mziki huu au kiwanda cha Bongo Flava. Disconnect ni goma kubwa la mwezi au unaweza kusema la mwaka, lakini tusiseme hivyo kwa sababu tunaona wasanii na wenyewe hawajalala. Baadhi ya wasanii wengine na wao wanazidi kufanya vitu vizuri, wanatoa ngoma nzuri, wanatoa video mazuri, production inakuwa ni nzuri. So tunazidi kuona mashindano makubwa katika upande huu hapa wa mziki wa Bongo Flava kwa sasa. Nisikusaulishe kwamba ndugu yetu huyu Harmonize bwana, tarehe 25 jambo lake kwa ajili ya kurelease albamu yake, na kuna watu wengi amewaalika, of course watu wengi sana, wasanii wenzie, umeona, lakini tunaona hajatumia yani account yake ya Instagram kuposti ya watu sana. Tumeona ametumia ile account special au watu ambao wamepewa hilo jambo la kuonesha live tukio hilo la uzinduzi wa albamu yake hiyo ya MS ambayo kirefu chake ni mziki wa Samia. As you know kwamba mgeni rasmi pale atakuwa ni Mama Samia, the way wao walivyokuwa wamempresent pale kwamba yeye ndo atakuwa mgeni rasmi kwa usiku huo wa uzinduzi wa album ya MS. So tutegemee makubwa, tutegemee mengi sana katika usiku huo, na sisi Fety Media tutakuwa miongoni mwa watu ambao tutakuwa tukiwa pamoja pale kwa ajili ya kuendelea kuwahabarisha habari moto moto usiku huo wa ndugu yetu Harmonize MS. Mziki wa Samia utakuwa umebeba mengi makubwa katika siku hiyo ya uzinduzi wa hiyo album, na kuna watu wengi, viongozi wa serikali wakiwepo wengi sana wamepata invitation, na wanamuziki wenzie wengi, waigizaji wengine wengi, na vitu vingine vingi vingi vikubwa ambavyo tuendelee kuvitegemea katika usiku huo wa MS. Kwa hiyo tukae karibu kabisa na channel hii ya Fety Media, subscribe, turn on notification, then kaa pale subiri notification kwamba pap, we are live now. So you're going to see everything ambacho kitakuwa kinaendelea huko insha Allah. Tuombe Mungu atujalie wepesi, tuamke wazima, tuamke na ile mood. Unaweza kuamka ukawa hauna mood kabisa kuongea too much like lakini as you know this kazi yetu inabidi uchangamfu fulani, umeona? So bila uchangamfu wowote unakuwa you got nothing. So lazima uwe na uchangamfu fulani kwa ajili ya kuwezesha mambo yazidi kuwa mazuri mazuri sana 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 sana. Lakini vile vile kuna jambo ambalo amepata kushare katika Insta story yake ikirelate yeye na mahusiano yake hayo na bibie Posh Queen. So tuna expectation vitu vingi vikubwa usiku huo, sababu tunaweza kusema ni special kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa album, lakini mwisho wa siku engagement ikawepo siku hiyo hiyo ya usiku wa album or whichever can happen there. Tunaweza tukapata kuona jambo kubwa. Unajua wasanii wako na mambo mengi sana, wanataka wapay attention kwa watu ili mradi wapate kuzidi kufuatiliwa siku hadi siku. Kwa hiyo cha msingi tu ni hicho, hakuna media nyingine, hakuna YouTube channel nyingine ambayo itakuletea habari kuhusiana na usiku wa kesho in deep kama Fety Media. So ukisahau kusubscribe au ukisema kesho ukose bando au kifurushi chako cha internet, namaanisha wifi kimekwisha cha mwezi, hakikisha unalipia mapema kwa ajili ya kuja kuzipata hizo habari kutoka kwetu. Ana mengi makubwa anataka kuhusiana na Tanzania, ana jambo yake kubwa. As you see, maandalizi yake ni makubwa, ukianza na setup, ukianza na vitu fulani, sababu tunaona kutakuwa na live performance pale, hamna hizo za kuplay ngoma then waimbe juu kwa juu, hapana. Yani tutakuwa na vitu live live kabisa usiku huo, so utapata kusikia ile vocal yenyewe, sababu tumeona wasanii wengi janja janja nyingi wanakuwa very happy wakiwa wana play ngoma huku, basi wanaingiza ingiza humo humo, hajui kuna kupanda, kuna kuswitch, kuna kufanya hivi. So siku ya kesho wewe like just be like a judge kwamba utaona ile live yake kwa vipi, sababu kuna wasanii bongo hapa wakifanya live unapenda, especially mabinti wakifanya live unapenda, lakini vivyo bila kumsahau Barnaba naye akifanya live yake unapenda, unaona kweli huu ni mziki wapaswa kupewa heshima wa live. Na kama ni mtu wa kufuatilia music ya wenzetu au mafanikio makubwa ya wenzetu huko nje, basi utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamezidi kuona show ambazo zinajaza maarena huko, huko ma USA, ma UK, Super ma Ufaransa, wapi na wapi, kina Burna Boy wanaenda kufanya show zao, wanakuwa wanapiga live, and that how tunakuwa tuna wish Tanzania ipate ku happen. Wasanii wakubwa wasitegemee zile back back zile za ngoma zao na nini. Tunataka tuone vitu vikubwa kama hivyo ambavyo vinaleta heshima katika music. Sometimes tunaweza tuka degrade kwamba jamani, au tuka ignore, hatuwezi tukafika popote, lakini mwisho wa siku kumbe the way tunavyokuwa tunafanya vitu vyetu tunafanya for cheap, yani vitu ambavyo vishapitwa na wakati, miaka na nini, age go, sisi tunavifanya. So tukitaka tu advance katika muziki wetu tufanye na live performance. Just like advice for you, kama msanii uchukue, kama mfanyabiashara pia uchukue, sababu ukibadilisha kwenye masuala ya biashara pia